Barakatuh.
Waalaikum salaam wa barakatuh.
Ndugu zangu Waislamu, mbele yenu natoa taarifa fupi kwa shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke kuhusiana na kikundi cha Al-Munawwar. Kama baada ya salamu, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo kutukutanisha hapa. Pili, tunamshukuru Allah kwa kufikisha salama wewe na msafara wako katika shughuli yetu hii bora. Karibu sana shekhe wetu. Ndugu zangu Waislamu, hapa naomba nitoe taarifa fupi ya kikundi cha Al-Munawwar na namna kilivyoanzishwa. Lengo la kuanzishwa kwa kikundi cha Al-Munawwar sana yalikuwa ni malengo makuu mawili. Moja ilikuwa ni kwa ajili ya kuinua uchumi wa Waislamu mmoja mmoja na kama vikundi kwa namna hiyo pamoja. Lakini lengo letu la pili lilikuwa ni kuwanusuru Waislamu ambao wamekuwa wakijiunga na vikundi ambavyo vimekuwa vikiendeshwa kwa mtindo wa riba. Hili tuliliona baada ya kuona kwa hali ya sasa Waislamu hasa kina mama zetu wengi wamejiunga katika vikundi vinavyohusiana na masuala ya riba. Tukahisi labda ni kutokana na kutokuwa na ilmu na mambo mengine, lakini tulikutana baadhi yetu tukazungumza, na lengo letu sana lilikuwa ni kuwahusu kina mama. Baada ya kutafakari, tukawaita akina mama na baadhi ya akina baba ambao tuliwaeleza lengo na nia yetu ya kuanzishwa kwa kikundi hicho, na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu walituelewa, na hoja yetu kubwa ilikuwa ni kwamba uchumi kwa riba ni dhambi, tufanye kila linalowezekana inshallah tuweze kwenda katika taratibu zetu za kidini. Kwa hiyo katika mijadala yetu mbalimbali tuliulizana namna ya kuanzisha fedha ambazo ni mfuko kwa ajili ya kuanzisha kikundi na namna gani tutapata fedha kwa ajili ya kukopeshana bila riba. Kwa tulikubaliana kwamba vyanzo vyetu vya mapato vitatoka katika aina tatu. Kwanza itakuwa ni kiingilio kwa kila mwanachama anayetaka kujiunga. Kwa hiyo katika kujiunga kule utatakiwa kuingia kwa 20,000, na tukaweka njia ya pili ni kulipa shilingi 3,000 kwa kila mwezi. Na kwa njia ya tatu ya kujipatia fedha ni kuanzisha, Wasukuma huku tunaita ifogomo, wataalamu mnasema ile fedha za mzunguko. Kila mmoja tukakubaliana, tulianza kwa shilingi 1,000 kwa wiki. Kwa hiyo kila mwanachama alikuwa anaweka shilingi 1,000 kwa wiki baada ya kuisha kulipa ada yake ya mwezi na shilingi 20,000. Kwa hiyo tumekwenda kwa wiki 52. Na tunapofika mwisho, kwanza katika kukopeshana, tunapokuwa tukipata fedha, kama kuna Muislamu anahitaji kwa ajili ya shughuli zake au anataka kukopa bila riba, tuliweza kumkopesha fedha kutokana na michango hii. Na baadaye tuliweka utaratibu kwamba at least mara ya kwanza tulivyoanza tulikuwa tunaweka miezi mitatu, lakini baadaye tulibadilisha baada ya kuona uhitaji wa wanachama ni mkubwa, tukarudisha hiyo miezi miwili. Kwa hiyo tulijitahidi na mpaka tunaendelea kwa utaratibu huu. Na kwa kweli alhamdulillah, miongoni mwa kina mama wengi wamejiondoa katika vile vikundi vya riba. Kwa hiyo katika taratibu za kujiwekea fedha hizi tumeweka utaratibu mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 ndio siku maalum ya watu wote kugawana hisa zao, viingilio na kila kitu. Kwa hiyo itakapofika tarehe 30 mwezi wa 11 au labda ikichelewa kidogo, kila mmoja atahesabiwa hisa yake ni shilingi ngapi, fedha alizotoa kwa ajili ya ada ni shilingi ngapi, pamoja na kile kiingilio shilingi 20,000. Kila mmoja anarejeshewa kwa namna alivyolipa. Baada ya hapo kikundi kinakuwa hakuna tena fedha, inatubidi tena tuanze mfumo wetu ule ule 20,000 ada na ile fedha ambayo tunachanga kwa kila wiki. Na alhamdulillah, miongoni mwa Wanakikundi wapo ambao leo wamekuwa ni wafugaji, wakulima wazuri, wengine wamejaaliwa kwa biashara, kukopa na kufanya biashara, Mungu amewajalia wameshaweza kujenga hata nyumba. Kwa hiyo tunafikiri hii imekuwa ni mkombozi kwa kipindi chote hiki cha miaka 9. Kwa hiyo na lengo jingine ambalo tuliliweka, wanakikundi walisema katika kila mwaka unapofika wakati wa kilimo wanakosa fedha kwa ajili ya kukodi mashamba au kulima mashamba. Kwa hiyo unapofika mwisho wa mwaka, fedha hizi tunapogawana, watu wanapata mashamba, watu wanalima na kuendelea na maisha yao ya kila siku. Sasa Sheikh, nikupe taarifa fupi tu. Katika kipindi cha miaka 3 ya nyuma, kuanzia mwaka 2016, 2017 na 2018. 2016 mapato yetu kwa wote, michango yetu na mambo mengine mengi, tulipata shilingi 2,808,000. Lakini ukiangalia fedha tulizokopeshana zinafika shilingi 8,985,000. Kwa haraka haraka niseme mwaka uliokwisha tulikopeshana zaidi ya shilingi milioni 7, lakini mapato yetu yalikuwa ni 2,607,000. Kwa sisi tumeona, na nikuombe Sheikh, huu mpango kama unauona unafaa, basi ni vyema tukauanzisha katika mkoa wetu kwa ajili ya kuwapa watu, kuwainua watu kiuchumi mmoja mmoja na vikundi vya watu. Na hii inatusaidia kwamba hatuingii kwenye dhambi za riba, na linawezekana, tukikubali linawezekana. Na katika kikundi hiki, kutokana na hivi vitu tunavyovipata, watu wamekuwa wakijitolea, hasa katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani kutoa sadaka za futari. Tumekuwa vile vile tukiwasaidia wagonjwa, wazee ambao tunafahamu hali zao sio nzuri, wale wanaokatikiwa na safari, tunashikana kwa kadri tunavyojaliwa. Mimi ninaamini kwa namna tulivyoona sisi, mpango huu ni mzuri sana, na kwa sababu tumekuwa nao kwa zaidi ya miaka 9, tumeona faida yake, na sisi tunatoa rai kwako Shekhe, basi kama ni la msingi, kama ni bora, tunaliona linafaa, basi liwe katika mkoa, tukwepane na hivi vikundi vyenye riba. Baada ya kuyasema haya, Shekhe wangu, nikushukuru sana, lakini nisisitize tu kwamba haya tunayoyafanya kwa kweli yanawezekana. Mimi naomba niwashukuru sana kwa kushiriki nasi katika hafla hii fupi. Sisi tuko kikundi kina wanachama 27, miongoni mwao wengine wako Dar es Salaam, wengine wako Arusha, wengine wako Kahama, lakini wanatuma michango yao na wanapohitaji mikopo na sisi tunawapatia kwa kadri ya kanuni zetu zilivyo. Na kwa kweli hatumruhusu mtu asiyekuwa Muislamu katika kikundi chetu. Hiki ni kikundi spesheli kwa Waislamu tu, haturuhusu mtu mwingine wa aina yoyote kujiunga katika kikundi chetu. Kwa hiyo ndio taarifa fupi, shehe wangu, na kwa kweli tunamshukuru Mungu tunakwenda vizuri, wala haina kipingamizi nani yuko wapi. Sisi ni kufuata tu zile kanuni zetu na kuendelea. Lakini njia ya pili tunayoitumia kwa kutumia kikundi chetu hiki, tunakumbushana mambo ya Mwenyezi Mungu. Tunapata muda japo mdogo, tunakutana, tunazungumza, tunaendelea, tunakumbushana mambo ya dini na mambo mengine mengi. Kweli nimefurahi sana kwa ujio wako pamoja na msafara wako, na alhamdulillah, Mungu akiwajalia wafikisheni salama huko mnapokwenda. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amin.